Subiri kidogo, samahani. Wewe. Mbona unatapika kwenye majumba ya watu? Una shida gani wewe?
Najisikia vibaya.
Yaani unajisikia vibaya kivipi? Hebu eleza vizuri sasa.
Asubuhi nimeamka nikaa nimeenda shule. Sasa ghafla nikaa napata ile ya kichefuchefu, nikaanza kutapika. Kwa mwalimu tu alivyoniona akaniruhusu nirudi nyumbani. Sasa wakati narudi ndo nikapita hapa nikaanza kutapika.
Unasumbuliwa na nini?
Mimi siumwi malaria, UTI wala typhoid.
Ongea kama mtu mzima. Shida nini kinachokusumbua mpaka unatapika?
Rafiki yangu alivyoniona na hizi dalili, akaniambia tu kwamba moja kwa moja una mimba.
Wewe una nini?
Mimba.
Yeye amejuaje kama una mimba?
Nilimwambia kwamba chuchu huwa zinaniwasha, alafu napata kichefuchefu mara kwa mara, alafu napenda sana vitu vya uchachu.
Wewe huyo rafiki yako amekuwa daktari?
Amna, yeye mwenzangu ameshapitia hivyo vitu ndio maana kaniambia.
Unajua unapozungumzia mimba unazungumzia jambo kubwa sana, hasa kwa upande wako wewe mwanafunzi. Usihitaji kirahisi rahisi. Yaani hapa nishakonda, dakika 0 tu nimekonda, yaani nawaza vitu vingi. Pumbavu sana wewe.
Huyo mpangaji mpya ana vituko, jamani mpangaji, Huyo mpangaji mpya jamani mpangaji, Huyo mpangaji mpya jamani mpangaji, mpangaji mpya muone anavyojishaua, muone anavyojibinua, nyumba nayoishi amani hakuna kabisa, mama mwenye nyumba ndo hamtaki kabisa, hapo hapo kibwe.
Ona sasa anavyofanya. ana vituko, Ona sasa anavyofanya. ana vituko, Tulia hapo kwanza.
We baba, vipi tena? Wewe si ndo unagombaga swala la wanafunzi kuja na manguo yao ya shule nyumbani kwako? Sasa hivi tena nakuona nao unamshika na mkono mnatembea barabarani hivi. Huoni aibu? Uogopi?
Daisha, usiniulize kwa nini tunavutana vutana na huyu binti. Yaani, kwanza niseme tu Mungu asante kwa kunikutanisha na huyu. Nimetoka huko ninapotoka kwa miguu, sijawahi kutembea sana kwa miguu. Chochoro chochoro, namuona huyu anatapika. Yuko peke yake. Nikamuuliza, wewe kwa nini unatapika hapa? Unaumwa? Hata siumwi. Una shida gani? Oh, nimetoka shuleni kule nimetapika, mwalimu akaniruhusu niondoke nyumbani kwa sababu anaamini mimi naumwa. Ndio nimekuja hapa tena nimetapika tena. Nikamuuliza una shida gani? Oh, rafiki yangu nilivyomwambia kwamba mimi najisikia hivi na hivi na hivi, akaniambia kwamba anahisi mimi nina ujauzito. Eti kisa tu nyonyo inawasha, alafu na kichefuchefu. Hivi serious kabisa eti. Anataka kututia kwenye matatizo huyu. Ninachokitaka Daisha ni wewe umpeleke hospitali, na ndio maana baada ya pale nikamzoa huyu kabla hajafika kwao. Nimekupigia wewe simu na simu zenyewe zinaita tu, mara ukipokea tuelewani vizuri. Nashukuru Mungu, asante Mungu, tumekutana hapa. Siwezi kutembea naye tena huyu kwa sababu mimi ni mshua, watu wanajua mimi tabia zangu na maisha yangu. Nikionekana naye napita naye, alafu baadaye kaonekana na mimba huyu, tayari watajua ile siku tuliyomuona. Na dunia sasa hivi hizi simu kwa kupiga watu picha. Mpeleke hospitali kwanza tupate uhakika kwamba kweli anayo, na kama anayo ya muda gani. Na tukishapata uhakika kuna mambo haya, wewe nenda na huyu na usiogope kufanya chochote.
Huyo mpangaji mpya jamani mpangaji, Huyo mpangaji mpya jamani mpangaji, Huyo
ana vituko, Ona sasa anavyofanya. ana vituko, Ona sasa anavyofanya.
Tumempima, ameonyesha majibu yake ni mjamzito. Na kwa kwenda mbali zaidi tumefanya uthibitisho na ultrasound ili tuweze kujua mimba ina umri gani. Imeonyesha ina umri wa miezi 2.
Sawa dokta, nimekuelewa. Sasa kama ulivyomwona binti yangu bado mwanafunzi na anahitaji kuendelea na masomo. Sasa ikija hili swala la kusema tena mjamzito atasomaje? Hem, niangalie basi hapo unanisaidiaje dokta wangu, samahani lakini.
Cha kusaidia pale na kushauri kwamba jitahidi alee ujauzito azae, kwa sababu imetokea vile, hamna namna. Ndio hicho naweza kukusaidia. Au ulikuwa unataka kusaidiwa nini zaidi? Hebu nieleweshe vizuri.
Dokta, lakini si mtu mzima, unaelewa namaanisha nini? Yule bado anasoma, anahitaji aendelee na masomo yake. Kwa hiyo mimi nachoomba hapo unisaidie, ikiwezekana tu unisaidie hata kumtolesha ile mimba, abaki kawaida ili aweze kuendelea na masomo. Wewe huoni kama hapo atakuwa karibu ndoto zake?
Kwenye swala la kutoa ujauzito Sheria za nchi yetu na kanuni haziruhusu na ni kosa kubwa la jinai. Ukiachana na sheria za nchi yetu, anaweza akapata matatizo ya kiafya katika mfumo wake mzima wa uzazi. Anaweza akapata uvimbe, kansa ya uzazi, anaweza akapata ugumba baadaye. Ni mtu ambaye anahitaji naye aje awe na familia yake, si ndio? Pia madhara makubwa, anaweza akapata mauti wakati anatoa ujauzito. Kwa hiyo ni swala ambalo haliruhusiwi, haitaki kwa kulinda pia maisha yake, kwa sababu kapata ujauzito. Na shauri tufuate kanuni zinavyotakiwa. Aliyempatia ujauzito atafute akamatwe, lakini pia yeye mwenyewe inabidi zitoke taarifa kwenye mamlaka husika huko shuleni anakosoma, hata kituo cha polisi ukaripoti kwamba limetokea hivi, ndio cha kukushauri au kukusaidia zaidi. Kuna kingine, Mama Amina?
Huyo mpangaji mpya jamani, mpangaji huyo mpangaji mpya jamani, mpangaji
Ana vituko, ona sasa anavyofanya. Ana vituko, ona sasa anavyofanya.
Daisha, mimi nataka niende nyumbani.
Hivi wewe unaona mimi chizi au? Yaani na haha hivi nahangaika ni kwa ajili yako. Lakini wewe wala hata uwazii. Kwa hiyo wewe ndio unajua sana kuwa nyumbani, mimi sina kwangu, si ndio? Hebu niachie utaila wako basi. Naomba uniache kwanza.
Mimi nimechoka, alafu nasikia njaa, nahitaji niende nyumbani.
Aliyekuambia mimi nimeshiba na? Au ulikuja na chakula ukanikabidhi Daisha, shika hiki hapa ule? Wewe Amina wewe. Usianze kunitibua, sawa eh? Hapa nahangaika kwa ajili yako, namtafuta mshua, simu yenyewe haipatikani. Alafu anza twende nyumbani, twende nyumbani nina njaa. Wewe mweu au? Hebu niache basi. Ah.
huyo mpangaji mpya jamani, mpangaji huyo mpangaji mpya jamani, mpangaji huyo mpangaji mpya jamani, mpangaji mpya mbona anavyojishaua, muone anavyojibinua, nyumba nayoishi amani hakuna kabisa, mama mwenye nyumba ndo hamtaki kabisa.
Ana vituko, ona sasa anavyofanya. Ana vituko, ona sasa anavyofanya. Ana vituko.
Ona hapo hapo vibweka, baba mwenye nyumba na yeye anacheka.
Kwa hiyo jambo lenyewe shehe wangu ni hilo, ni kwamba huyo rafiki yangu amefanya mapenzi na mwanaye na huyo binti yake sasa hivi ana mimba, lakini baba mtu ndo anayejua kwamba aliyetembea naye ni mwanaye, ila binti husika hajui kama mwenye mimba ni baba yake. Sasa hapo ndo unapotaka unishauri kwa niaba ya huyo jamaa, mimi nimpelekee ushauri gani? Kwa sababu yeye ameniagiza mimi.
Kwanza kaka, hii kubwa kuliko. Alafu hii naona linaweza likawa tukio la karne hili. Yaani kwenye karne nzima iliyopita hili ndo tukio gumu la kwanza ambalo mimi nalisikia kwenye masikio yangu. Ilikuwaje mpaka huyu jamaa akawa anatembea na mtoto wake wa kumzaa? Kwamba ndio alikuwa hajui kwamba huyu ni mwanaye. Na mbona kama vile haingii akilini kwamba inakuwaje yani usijue kama huyu ndo mwanao au kwamba alikuwa haishi naye.
Mi nadhani hilo jambo limefanyika la wao wawili kuto kujua, yaani mtoto hakujua kama yule ni babake mzazi na wala baba mzazi hakujua kama yule binti ni mwanaye. Ni mambo tu ya kimaisha. Mimi hapa nisingependa kuwe kuna maelezo mengi zaidi ya kunishauri tu ili niweze kwenda kumshauri huyo rafiki yangu, kwa sababu mimi kama mimi baada ya yeye kunishirikisha nimeshindwa jinsi gani ya kuweza kumshauri.
Mimi cha kukushauri, mimi nadhani ni bora tu kwanza ukakutane na mzazi mwenzio.
Sio mimi, yaani mimi tunasema, yaani mimi ni mshenga, yaani mimi ni mtu tu wa katikati ambaye nimepewa taarifa. Yaani hilo jambo halinihusu mimi. Kwa hiyo usiniambie mimi nikakutana na mzazi mwenzangu, halinihusu mimi. Nimekwambia rafiki yangu ndo mwenye shida hiyo. Yaani rafiki yangu ana mwanamke wake, mwanamke wake katika hao aliotembea nao mawala zake, mmoja mwanaye. Sasa mbona kama unaniambia mimi moja kwa moja?
Mimi cha kukushauri, nenda kamshauri kwanza akutane na mzazi mwenzie, amuelezee haya yaliyotokea.
Ulitakiwa useme hivyo, lakini sasa mi naona ni kama jambo ambalo lisilowezekana, kwa sababu yule jamaa wangu hajaishi na mke wake kwa miaka mingi sana. Yaani inasemekana alimwacha mke wake akiwa na huyo mtoto wake, mtoto akiwa na miaka 5, na sasa hivi huyo binti inasemekana ana miaka kama 15, 16 hivi. Kwa hiyo muda mrefu hawa hawajaonana. Sasa ni ngumu sana eti wakutane kwa kipindi hichi kwa sababu ya kumshirikisha mke wake jambo la namna hiyo. Tena akamwambia ukweli kwamba mzazi mwenzangu mimi nimemtia mimba mwanangu, kweli linaingia akilini hilo? Wazo gani jamani?
Kuna mambo mengine yatakuja kufufuka huko. Yaani shauri kati ya huyu jamaa wangu mimi na mwanaye, nini wafanye? Nini wafanye?
Kaka, siku zote maji yakishamwagika hayazoleki, na ukijifanya unayazoa utaishia kuroa matope tu kwenye mikono yako. Na kama ushauri huo unauona haufai, basi ni bora umshauri akakutane na mtoto wake, amwambie kwamba bwana, haya mambo tuliyafanya bahati mbaya, tulikuwa hatujuani, lakini mimi ni baba yako mzazi.
Binti alikuwa anamtafuta baba yake miaka yote, alafu leo hii aonane naye, anaonana naye katika mazingira ya kumwambia, yani kwamba katika mazingira pia ya tatizo la mimba. Sasa tuashumu, yani ndo wanakutana kwa mara ya kwanza. Yani mfano kama mimi ndo nakutana na mwanangu, namwambia mwanangu, yani yeye ndo namtambulisha kwamba mwanangu, lazima atastuka kwamba kumbe baba ni wewe. Hiyo ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili ni tuanze kushauriana kuhusiana na ile mimba. Hivi kweli kweli, yani yeye akishajua kwamba kumbe aliyenitia mimba ni baba ambaye nilikuwa namtafuta miaka yote ya maisha yangu, nilikuwa nataka nimuone ili maisha mengine yaendelee. Inawezekana kumtafuta baba yake yeye ilikuwa ndo suluhu ya maisha mengine ambayo yeye anayapatia shida. Alafu itokee tu nda hao watu wanakutana, au mimi hapa ndo si mfano. Mimi hapa nakutana na huyo mwanangu, alafu namwambia wewe ni mwanangu, alafu yeye anajua kwamba mimba nimemtia mimi na yeye anajua kwamba mimba ametiwa na mimi. Hivi kweli kutakuwa kuna maelewano kweli hapo?
Wewe umekuja kutaka ushauri ama umekuja kunichamba? Labda tufanye kitu kimoja. Mimi nafikiri wewe hatutaelewana kwa sababu kila nitakachokushauri unaona kama kwako hakifai. Sasa basi, mimi nafikiri ungenikutanisha na huyo rafiki yako ambaye ndo alomtia mimba binti yake ili niongee naye niweze kumshauri, kwa sababu naona wewe uwezi, wewe ushauriki wewe.
Wewe una akili. Wewe nimegundua sidhani kama una chamana. Haujawahi kunishauri kitu kizuri.
Sasa na wewe sio mshauriwa, kwa sababu kila ninachokushauri wewe unaona hakifai. Mimi nikushauri nini sasa? Nini nikushauri?
Kinachotokea hapa ni kama wewe unaniataki mimi moja kwa moja. Yaani unahisi hilo tukio ni kama linanusu mimi. Sasa unaniambiaje mimi wakati wewe nimekuomba ushauri kwa ajili ya rafiki yangu?
Sawa, kama umemtia mimba mtoto wako kwa sababu ya mihemko hapo.
Sijamtia mimba mimi mtoto wangu, yani mtoto wa rafiki yangu ndo ametiwa mimba na baba yake mzazi, sio mimi. Wewe mbona unanilenga mimi?
Namaanisha huyo rafiki yako, mimi simaanishi wewe. Kwani kaka, mbona unapaniki? Au wewe jamani, wewe nini?
Kwa nini? Kwa nini wewe mimi?
Sasa paniki yako ni ya nini sasa?
Hivi kwani mbona unanijutisha mimi kukushirikisha kwenye jambo hili? Kinachotokea ama kitu ambacho naamini kinaenda kutokea kwako wewe ni kutangaza. Kama hapa unaongea kama domokaya, utafikiri umeshika lile duba, shika lile sumu ya panya, sumu ya panya, sumu ya panya. Nina imani hapa nikikutajia rafiki yangu ni nani, utaenda kuyabwaga.
Kaka, mbona kama habari hizi kama ndo wewe mwenyewe?
Vitu vidogo tu, vitu vidogo tu, vitu vya kiume. Tunashindwa kuongea kiume. Wewe unashindwa kunielewa mimi.
Sasa hivi hivi unapopaniki ndo tutaelewana kaka, ndo tutaelewana.
Daisha, nimeshindwa kutulia nyumbani ni kwa sababu tu sijapata uhakika wa chochote kinachoendelea kupitia yule dogo. Haya, majibu ya hospitali yakoje?
Kiukweli kile tulichokuwa tunakifikiria na majibu yamekuja vile vile. Yule binti ni kweli ni mjamzito. Na nimejaribu kumuomba dokta basi anifanyie mpango tuweze kumtoa ile mimba kutokana na yule bado mwanafunzi. Amenikatalia kata kata, kaniambia hicho kitu hakiwezekani.
Kwa nini daktari akwambie hiyo mimba haiwezi kutoka? Shida nini? Wakati ile ni mimba tu kama mimba nyingine. Kuna mimba nyingine zinatolewa mpaka za miezi 7, inakuwaje mimba hiyo isitoke? Na inaonekana ni changa ndogo kabisa ile nyepesi. Ile mtu si unatoa huku unacheza mziki tu.
Tatizo kubwa akasema ni umri wake, yule binti bado mdogo sana. Na kwenye swala la kutoa mimba kuna athari mbalimbali huwa zinatokea. Anaweza akatoa mimba ikapelekea via vyake vya uzazi kuharibika, yani mirija kuharibika ambayo itampelekea kuwa mgumba maisha yake yote. Kingine akasema tunaweza tukaforce ikaja kupelekea kupata kansa ya kizazi. Yaani katoa sababu kibao tu kwa moja kwa moja, yote kwa yote, kasema swala la kumtoa mimba la binti haliwezekani, na tukiendelea kujifanya tunataka tuforce inaweza kampelekea kufa kabisa. Sasa wanataka tupate kesi.
Huyo daktari wako ni daktari kweli ama madaktari wa kubambia bambia, madaktari wa uchochoroni? Ni professional, ni professional.
Unajua MSHUA, hili jambo ni la kwako na ni la kwangu pia. Sasa madhara atakayotokea na mimi yananihusu. Sasa nawezaje kumpeleka kwa daktari ambaye hana professional yoyote? Nimempeleka kwa mtu wa maana, hospitali pia ya maana ina hadhi yake. Lakini shida ndo hivyo, hizo ndo sababu ambazo zinapelekea yeye asitolewe ujauzito.
Kama imeshindikana na kuna maelezo mengi, mara mirija, mara atakufa, mara atafanyaje. Wewe unashaurije? Toa ushauri wako sasa.
Maana hili jambo linatuhusu wote wawili kama ulivyosema. Toa ushauri. Tofauti na hivyo nitakususia.
Unaonaje tukitumia njia ya siri, yani atolewe kwa dawa za kienyeji? Inaweza ikasaidia labda.
Hivi Daisha, zimo kweli wewe? Zimo. Wataka tugombane mbele za watu ili watu wasikie tunazungumzia kuhusiana na masuala ya mimba tena kwa mwanafunzi? Tukamatwe kirahisi. Dawa za kienyeji. Manake akifa, askari wa Tanzania ninavyowajua kwa upelelezi, walivyokuwa bora katika kupeleleza, hata twende wapi, hata tujifukie chini, kama tupo hai, lazima tutaonwa, tutashikwa na tutahukumiwa. Sitaki kuambatana na ushauri wako wewe wa kutumia dawa za kienyeji. Ikiwezekana ni professional tu, professional tu. Wewe unataka afe ili tupate matatizo sisi?
Ai, Mshua, mimi kiukweli nimevurugwa, mimi sielewi tunafanya nini.
Yuko wapi binti mwenyewe?
Nimemwacha nyumbani, nimemwambia asiondoke kokote.
Safi, hapo umetumia akili. Cha kufanya sasa, rudi nyumbani kamuwai kabla hajaondoka. Maanake yule akili zake hazina akili. Anaweza kutoka pale akaenda kwao, na mimi nilishamkataza kwamba asimshirikishe mamake lile jambo. Nina imani kwa 150% yule ile mimba anaenda kuifanyia matangazo, hasa kwa watu wake wote, kwa marafiki zake wote, kwa watu wote ambao anaamini mimi ni wake zangu, lazima atawaambia kwamba mimi ni Mrs. Mshua, nimebeba mimba yake. Hapo ndo matangazo atakapoanza, na sisi ndo tunaenda kukamatika katika mazingira rahisi. Ombi langu Daisha, kakae naye, asiwe mfahari, asiwe na sifa, atulie na ile mimba. Mimi na wewe tujue jinsi gani ya kufanya taratibu, na ikiwezekana tutamchomoa kule kwao aje aishi pale kwako. Kwa nini unaniletea wanafunzi na wewe?
Na wewe kwa nini unawapokea? Si ulisema hakuna watu unawapenda kama watoto wadogo? Sasa mimi kosa langu hapo liko wapi? Jamani, huyu vipi? Kwa tujiandae tu hapa kama tunafunga miaka 30 30 basi, lakini hapa hakuna kingine cha kufanya. Umeshakula, umeshiba, kwa kuanzia sasa hivi ruhusa kwenda kupumzika mpaka pale baadaye Mshua atakapokuja ili muweze kuongea, sawa? Ila kabla hujaenda kupumzika, kuna vitu naomba tuongee kidogo. Unajua, kutokana na hiyo hali yako Amina, kwa sasa hivi upo kwenye wakati mgumu sana, na sio wewe tu, hata mimi pamoja na Mshua. Maana swala la wewe kubeba ujauzito sio kitu kidogo, na ukizingatia wewe ni mwanafunzi. Kwa hiyo endapo watu watagundua kwamba wewe ni mjamzito, moja kwa moja tatizo hili litatufesi mimi na Mshua. Mimi naelewa vizuri.
Sawa Daisha, mimi nimekusikia.
Kwa hiyo jitahidi, jitahidi baada ya kutoka hapa usiende kuonyesha dalili zozote zile nyumbani kwenu, na wala usimwambie mtu yoyote yule kwamba wewe ni mjamzito. Sijui unanielewa vizuri? Alafu hata hivyo nimepokea ujumbe kutoka kwa Mshua, amesema anakupenda sana na hawezi kukaa mbali na wewe. Hivyo basi kama haya mambo yataenda vizuri, amesema atakuoa, mtaenda kuishi zenu huko mbali, mkaenjoy maisha na kulea iko kimimba chako. Sawa mdogo wangu? Wewe unaonaje kama mtakaa huko miaka yenu miwili mitatu, alafu unarudi zako Tanzania ukiwa na kitoto chenu kidogodogo? Unadhani kuna mtu yote atakumbuka kwamba kuna mwanafunzi alibebeshwa mimba? Au kuna mtu yote atajua kwamba kuna kesi Mshua alisababisha? Haiwezekani. Kwa bila shaka endapo atarudi hapa, mkirudi wote pamoja na katoto kenu, mtaishi maisha yenu ya furaha, amani na upendo na mtaenjoy.
I'm happy kusikia hivyo. Alafu nitafurahi sana kama nitaenda nje alafu nitarudi na kitoto chetu.
Ila haya yote ambayo Mshua amekuahidi yatatimia tu mara baada ya wewe kuwa msiri. Usimwambie mtu yoyote yule jambo lako kuhusu wewe kuwa mjamzito, sawa?
Na kuahidi Daisha, siwezi kumwambia mtu yoyote jambo langu. Ehe, afadhali nimekuona. Yaani nilikuwa nakutafuta kwa udi na uvumba. Nilikuwa nataka nikupe taarifa hizo kuanzia sasa hivi na kuendelea. Mimi ndo Mrs. Mshua OG. Sijui unanielewa?
Haya, kwa Mrs. Mshua OG upi huo?
Mimi ni mama Kijacho na Mshua ni baba Kijacho. Sijui unanielewa?
Haya, mama Kijacho, ulikuwa unataka nikusaidie nini?
Inapaswa uniheshimu mimi na Mshua.
Huyo mpangaji mpya ana vituko, ni mpangaji. Ona sasa anavyofanya. Huyo mpangaji mpya ana vituko, jamani mpangaji. Ona sasa anavyofanya. Huyo mpangaji mpya ana vituko, jamani mpangaji, mpangaji mpya.
Nimekuja kwako wewe dada muuza mabinti.
Kwa hiyo heka heka zote, zunguka zunguka zote nakutana naona niangalia kwa kuninyali, mara upo mahospitalini, mara kumbe heka heka zote mwanafunzi ana mimba.
We dada mbea. Haya, alikwambia yule mwanafunzi ni mjamzito na?
Sikiliza tu nikwambie. Najua A to Z na kila kitu kiko hapa. Kuwa yule Amina mwanafunzi ana mimba. Na si mimba tu, bali ni mimba ya Mshua.
Ila hujui kutulia nyumbani kwako. Ndio maana kila tunapopita na wewe umo. Kila tunapopita na wewe umo. Umetumwa tuchunguze au umeshakuwa mamluki siku hizi? Alafu nishajua hayo yote unayoongea ni majungu tu. Yeye Amina ndo kakutamkia kwa mdomo wake kwamba yeye ni mjamzito au unajitungia tungia?
Huyo Amina mwenyewe, mlengwa mwenyewe, ndo kaniambia kila kitu. Kaja kwangu anajishaua, anajishebedua na kuniambia kuwa kuanzia sasa hivi yeye ni Mrs. Mshua halali. Kwa sababu ana mimba ya Mshua, yeye ni mama Kijacho, Mshua mwenyewe ni baba Kijacho.
Mimi najua dada kama umeishiwa. Umeona ligi ya kumgombania Mshua baina yako wewe na Amina imekushinda, sasa hivi umeamua uje tena na sera mpya, kuanza kumuiburia mwenzio kesi ambazo hata hazihusiki. Wewe dada vipi? Haya, hata kama Amina ni mjamzito, wewe unataka nikusaidie nini?
Sikiliza nikwambie, iko hivi. Ninakutuma unyanyue hizo ngwala zako mpaka kwa Mshua. Nenda kamshawishi Mshua anioe mimi. Vinginevyo nitaanika kila kitu, nitaweka kila kitu wazi. Yaani nitabandika mabango kila kona ya mtaa kuwa Mshua kampa mwanafunzi mimba, na aliyesababisha hiyo mimba ni Daisha muuza mabinti. Mama yake na yule binti na mjomba wake na wajua vizuri. Nitatoa miguu yangu, nitaenda mpaka kwa mama yake, nitamuelezea kila kitu, hadi mjomba wake nitamwambia kila kitu. Na wenyewe nikiona wanaleta zunguka zunguka, mimi mwenyewe moja kwa moja mpaka polisi. Na si polisi tu, mpaka shule nitafika.
Aliyekwambia mimi natishiwa ni nani? Sikia nikwambie shoga yangu. Wala hata uniogopeshi. Alafu mbwembwe zote hizo kumbe unaitafuta ndoa. Sikia nikwambie, hapa hakuna habari ya ndoa. Kama lengo lako ni hilo dada, umenoa. Labda kama mimi sio partner wa Mshua. Hakuoi ng'o, tafuta tu njia nyingine ya kunitisha au kututisha mimi na Mshua, lakini swala la ndoa sahau mpenzi. Sijui unanielewa vizuri.
Tunaniona mimi hapa nafanya mchezo wa kuigiza, nafanya mchezo wa kuchekesha. Sasa sikia, tutaona kati yangu mimi na wewe nani wa kwanza kumtafuta mwenzie. Kama mimi nitakutafuta wewe au wewe utanitafuta mimi.
Nenda bwana we dada, nenda, toka.
Naondoka.
Muone kwanza. Ovyo, mwanamke mzima amekushinda unadhani nataka niolewe yako wewe nani? Hey, bado hujaongea na wala hata siogopi. Ila Amina nayo mshenzi huyu. Uko wapi wewe? Yaani kwa kifupi Amina uko karibu kila kitu nakwambia, yaani kila kitu kamwaga mchele, yaani sijui hata niongeje. Kamwambia Selini kila kitu, yaani yale nilomkataza ndo kaenda kumwambia Selini. Kwa hapa tulipo tupo hatiani. Ndio Selini anajua kama Amina mjamzito. Ah, bwana mimi naona ananivuruga, ngoja nije huko huko tuongee vizuri bwana. Ah, poa.
Umeingiaje hapa?
Wewe umeacha mlango wako wazi na mimi nina shida zangu ndio maana nimeingia hivyo hivyo.
Kiukweli nimechanganyikiwa. Siku ya leo najihisi ni chizi kabisa wa kuokota makopo na mauchafu ya kwenye majalala. Nimepagawa. Inakuwaje unaacha hivi vitu vinatawanyika tawanyika? Shida nini? Huyo Selini amejuaje kama mimi nimempa mimba nani Amina?
Yaani Mshua kwa kifupi tumeatininganya. Sijui unanielewa? Na sasa hivi kama tutaendelea na hii biashara, inabidi tuanze kuwakagua watu akili zao, tuwapime akili zao, kama wako timamu ndo tudili nao. Tofauti na hapo, haki ya Mungu tunafungwa.
Imekwaje kwaje sasa?
Ndio kichaa chenyewe ninachoongelea hapa. Yule binti nimekaa naye, nimempa darasa vizuri, nimemfunda vya kumfunda. Usiongee chochote kwa mtu yoyote. Haya, kiko wapi? Selini anakuja anaanza kunitambia, najua kila kitu kwa taarifa yako na sasa hivi uko hatiani. Mwambie Mshua wako anioe haraka iwezekanavyo. Si alikuwa ananidengulia, kila nikija nikilia naona mimi mpumbavu, anaona kaniweza. Sasa hivi na mimi ninayo fimbo ya kumchapia. Asiponioa na waharibia, kazi yako itakuwa chungu na yeye malaya wake utaingia shimoni.
Ila Daisha, wewe si ndio ulinihakikishia mimi kwamba ulimdhibiti Amina Asiongee kitu chochote kinachohusiana na ujauzito wake uliosababishwa na mimi. Na ukaniambia kwamba baada ya kumdhibiti atafanya hivyo, atatii sheria bila shuruti, na ikaonekana mmekubaliana vizuri. Ulinihakikishia hivyo. Inakuwaje jambo hili analijua tena Celine?
Si ndio nakwambia inabidi tuwapime watu akili, yule binti sio mzima. Sasa eti kakutana na Celine kaanza kajimwamba fayo, mimi ndo kila kitu kwa Mshua na kwa taarifa yako nina mimba yake. Kwa hiyo hapa hakuna mwanamke yote ambaye anaruhusiwa kwenda kwa Mshua tofauti na mimi. Kweli ndugu yangu.
Ujue wakati natembea na yule binti, wakati nakutafuta wewe nikukabidhi, nilikutana na Celine barabarani. Ila mimi sikumzingatia, nikajifanya kama simjui, simuoni, nikawa niko busy na jambo langu. Ndio nikaja kukabidhi wewe. Nilifanya hivyo ili mradi asipate nafasi ya kuniongelesha mimi. Sasa unaponiambia kwamba yeye umekutana naye na mkazungumza mliozungumza, eti tu anataka kunifanya mimi niwe mume wake, inakuwaje? Wewe umeelewana naye vipi? Na huyo binti mwenyewe Amina yuko wapi?
Kwa kumbe Celine na wewe ulikutana naye?
Yes. Nilikutana naye mimi.
Mimi tumeonana wakati tunatoka hospitali pia. Kasimama katuangalia, lakini sisi tukampotezea. Sasa kama naamini na yeye jinsi vile alivyomsimulia kila kitu, anaamini kabisa kwamba lile jambo liko wazi. Sasa sijui hapa hata tunafanyaje, mimi nimevurugwa kiukweli.
Sawa, nimeelewa pointi yake. Ni kwamba anataka kunikomoa mimi ama kutukomoa sisi, mimi na wewe. Vizuri. Lakini mimi si nilisikia kwamba yeye alitaka kujitoa kwangu na akaanzisha mahusiano sijui na dalali nani, sijui dalali nani huko, sijui Shaka, sijui ni nani, hizo nimezisikia tu juu kwa juu. Inakuwaje anataka kujirudisha tena kwangu wakati mimi sikuwa na dhamira ya kumuoa mwanamke yoyote? Yaani kwenye hili yeye ndio ulimfanya kwamba ana nia tena kutaka kuolewa na mimi, ili hali mimi ni mpigaji tu. Kwa nini umeshindwa kumwambia kwamba mimi sio muoaji? Mimi sio muoaji. Hata huyu binti ambaye amepata mimba ni kwa sababu ndani yake kuna vitu vingi vinajitokeza. Unajua hata mimi nakuficha wewe, kuna kitu kikimo ndani yake. Elewa hivyo. Mnanichanganya.
Mshua, mimi mwenyewe ndio kilichonivuruga. Nimemwambia kabisa, wewe unataka Mshua kuoe kivipi? Hebu acha kukomoa watu basi. Oh, mimi Dalishaka nilikuwa naye kwa sababu nilikuwa nataka nimkomoe Mshua na yeye nimuumize. Nikamwambia sawa, lakini tayari mtu ushadate naye, kwa nini unataka ndoa kwa mtu mwingine? Hebu vumilia basi, potezea. Siwezi kufanya kitu kama hicho. Ye Mshua si alinidharau na akaniona akaniweza, na ndio maana nakwambia hivi, nenda kamwambie Mshua anioe. Mimi Shaka namweka pembeni, nataka Mshua anioe. Sasa katumia udhaifu huu wawe kumpa mimba binti wa shule. Anasema umuoe yeye haraka iwezekanavyo kabla hajaharibu mambo.
Mimi nimuoe?
Ndio.
Kwa lengo la kubalance story. Yaani asiseme, si ndio maana yake?
Yaani ndio hivyo akasema kwa usalama wako unatakiwa umuoe.
Nataka uwasiliane na huyo Celine aje hapa nizungumze naye. Lakini pia Amina Kimimba yuko wapi?
Ya, wewe na mimi nishavurugwa, sijui hata yuko wapi.
Wewe una hivyo ni mwehu. Unamwacha yule binti azurure. Ili ende akamwambia kila mtu, nilikwambia yule mfahari. Anataka kumhadithia kila mtu kuwa amebeba mimba ya kwangu mimi. Yule ni mfahari, ni mtoto mdogo, hana akili yule. Unamwachaje azurure bila sababu za msingi? Kanitafutie Amina. Nataka aje hapa nizungumze naye, nimdhibiti mwenyewe na huyo Celine.
Ila Mshua tunasumbuana bwana.
Sio tunasumbuana.
Ah.
Mimi nitakususia ufungwe mwenyewe. Nitaenda Marekani, hii nyumba utakaa wewe hapa.
Sawa bwana. Ah.
Hana adabu. Hivi mtoto na hivi mimba ile sijui nikatae. Mimi shida ni kwamba mimi ndo baba yake sasa. Na Daisha hajui kama mimi ndo baba yake na Amina. Ah. Mbona mwaka huu yananilamba? Yananilamba.
Huyo mpangaji mpya jamani, mpangaji huyo mpangaji mpya jamani, mpangaji huyo mpangaji.
Ana vituko. Ona sasa anavyofanya. Ana vituko. Ona sasa anavyofanya. We, Celine, njoo karibu, ingia ndani.
Jamani Mshua. Ina maana huyo mhaya amekuchanganya kiasi hicho. Yaani kuja siku mbili tatu hivi kumwaga mwaga vimaji humu ndani ndo amekukaa kichwani. Yaani mimi nagonga eti karibu Celine, karibu Celine, kwa kipi alicho nacho? Ukiniangalia mimi na Celine tunafanana. Hivi Mshua wewe upoje? Huyo Celine kakupa nini wewe? Ina maana amekuteka akili yako kiasi hicho.
Tafadhali msichana, iko hivi. Watu wote huko wewe wanakuita mpangaji mpya. Nalijua jina lako la asili, Emiliana Tobias. Leo natamka hilo jina kwa sababu nina matatizo mengi sana. Naomba nikuulize swali. Umefata nini hapa?
Nisiongee sana.
Mimi kilichonileta hapa Mshua, nadhani hata wewe mwenyewe unajua. Huu yani hizi siku mbili tatu, tuseme tu mwezi ulioisha, nilikuwa naumwa vibaya mno. Lakini nimepona. Sasa hivi nina hamu mwenzio, nina hamu hatari. Nimekuja tuzagamuane, tusinje, tujirambe, si ati Mshua yake. Nimekumisi sana kipenzi changu. Si ndio hivyo eti? Mimi nimekuja tuenjoy, nataka yani wewe acha tuna nilivyokuwa na hamu. Alafu mbona siku mbili tatu hizi baby au
Hebu niache.
sasa mbona nitoa mkono baby?
Matatizo nilionayo hata huku kumekufa. Ni kama tai ya Mjerumani, hakufanyi kazi.
Hebu acha kunitania bana, mimi nishazoea matani yako.
Sio kukutania wewe ukija hapa mimi siku zote mimi wakushindwa kufanya hilo jambo unalotaka wewe. Mimi wakushindwa. Sinawapangeni foleni pale. Kwa nini sijawahi kuwa na mmoja? Nao wengi kwa sababu mmoja alitoshi. Huku kumekufa kwa matatizo nilionayo, kumekufa, hakufanyi kazi. Mwanaume yote lijali mwenye akili zake timamu ukimwambia kumekufa anaelewa kunapokufa, yani kukifa inakuwaje. Sitaki kutafsiri sana. Kumekufa, hakuna mawasiliano na kitu chochote. Nina matatizo kibao hapa. Hebu niambie, una shida gani nyingine tofauti na hiyo kuzagamuliwa?
Tofauti na shida kuzaga mli wa baby. Kodi yangu pale imeisha. Na kama unavyomjua yule mama mwenye nyumba anaongea hatari. Kwa hiyo nilikuwa nimekuja unizaga, mbona unichachue chachue. Unipatie na kodi yangu mimi nyongo.
Unataka shilingi ngapi? Wewe niambie, ufanye haraka uondoke na ahadi na watu wangu muhimu wanakuja wa biashara. Mshua biashara, wa biashara. Unataka kiasi gani?
700,000 tu, hata sio nyingi.
700,000 mimi nakupa milioni. Njoo, njoo, njoo. Njoo, kiss me baby, kiss me. Yaani saipa.
Sasa mbona unakisi kama una ugomvi na mimi? Jamani, tazani paka ngwa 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 ndo nini?
Sijisikii, sijisikii. Ni kweli kama paka anamuitia chakula, lakini sijisikii. Siko sawa. Siko sawa. Nenda. Unawaza waza tu ngono watoto wadogo. Ufunge kabisa huko au egesha, kuna mtu anatakiwa kuja wageni zangu. Kuna kitu gani unachokijua kuhusiana na mimi? Na nini mmekubaliana na Daisha?
Sikiliza Mshua, nikwambie. Hapa huna kitu chochote cha kunificha. Namaanisha kwamba kila kitu kipo wazi kwangu. Ninajua A to Z. Leo tumekutana mimi na wewe pamoja na yule Amina. Umemshika mkono na mkokoto unampeleka mkuku mkuku. Umenipita bila kusalimiana. Hujanisalimia wala sijakusalimia. Sikutaka kufuatilia sana shida ilikuwa nini, ikabidi niwaache mwende na mimi niendelee na mishe zangu. Lakini cha kushangaza hapo hapo tena katika pitapita zangu nakutana na Daisha yupo na Amina, tena wanatoka hospitali. Sasa nikajiuliza, hawa watu wanatoka hospitali kufanya nini? Ikabidi niendelee na mambo yangu. Nikapita pita zangu mtaani, mara vupa nakutana na huyo Amina. Nikamsimamisha. Ikabidi nimuulize, vipi mwenzangu, mbona ulikuwa mkuku mkuku, mara Mshua mara Daisha, mnatoka hospitali, kwani unaumwa mwenzetu? Ndo anaanza kuniambia, oh, mimi siumwi. Na anaanza kutamba kabisa. Sasa cha kukwambia ni hivi, wewe si ulikuwa unajifanya unapendwa sana na Mshua. Sasa kuanzia leo mimi hapa ni Mrs. Mshua na Mshua ndo mume wangu kuanzia sasa. Nikamuuliza kivipi, kwani umeolewa? Anaambia sijaolewa. Yaani unavyoniona hivi hapa, mimi tayari ni mama kijacho. Na mimi hapa na mimba ya Mshua, na Mshua mwenyewe ni baba kijacho. Na muda ule umetuona tunatoka hospitali mimi na Daisha, tulikuwa tunatoka kupima. Katamba maneno mengi kibao. Nikasema sawa. Nikamwacha akaenda na mimi nikaenda mguu mosi mguu pili mpaka kwa Daisha. Kufika kwa Daisha, Aisha na mwenyewe akanambia hivyo hivyo. Kwa hiyo Daisha kama amekuja hapa, kila alichokwambia ni cha ukweli. Mimi ninachokitaka kwa sasa hivi ni ndoa. Vinginevyo kila kitu nitakiweka wazi kwamba umempa mwanafunzi mimba. Na uzuri ni kwamba mama yake namjua vizuri sana. Kwa hiyo hizi taarifa nitamfikishia mama yake au nitamfikishia mjomba wake. Na wenyewe nikiwapelekea hizi taarifa wakionyesha kupuuza, mimi mwenyewe natoa mguu wangu mguu mosi mguu pili mpaka polisi.
Mimi ninachokijua kwa upande wako wewe, umeanzisha mahusiano na jamaa mmoja anaitwa Shaka, sijui Shaka, sijui nani, Dalali, sijui nini. Sasa iweje unapata hamu ya kutaka kurudi kwangu ili mimi niwe mumeo, ili hali mimi na wewe tunafanya biashara tu ya ngono? Yaani nafanya ngono na wewe, tunamalizana na kupa chako unasepa. Kwa nini unapata matumaini ya kwamba mimi sasa naweza kuwa mumeo mara tu baada ya wewe kujua issue yangu mimi inayohusiana na Amina? Hii inakuwaje?
Kuhusu hilo swala la Dalali Shaka, nilikuwa nimemkubalia tu kwa sababu nilikuwa na hasira zangu juu yako. Lakini kusema ukweli, mimi mapenzi yangu yote yapo kwako. Mshua, umenitumia sana vya kutosha. Sasa hitimisho ya hili, mimi ninachohitaji ni ndoa baba. Nahitaji kuwa mke, nikae ndani nistiriwe. Vinginevyo kila kitu nitakiweka wazi.
Wewe shika adabu yako, tulia basi. Unajua kwa nini mimi nimekuita hapa tuzungumze sehemu ya stara hii? Hatujawahi kuzungumzia ndani humu kwa mazungumzo ya kikubwa kama haya. Mara nyingi ukija ni room, nafanya mambo yangu, biashara imekwisha. Usinitishe. Mshua unamtishia polisi? Relax. Zungumza mambo yako ya pointi. Nitamwambia mama yake, si nitamwambia baba yake, si mjomba yake, si nani nani, au nikishindikana nitamwambia polisi ili iweje. Pointi yako hapa ni nini wewe?
Nataka niende na jibu hilo moja. Baba, unanioa au hunioi?
Nipo tayari kukuoa, ila nitakuoa kwa masharti. Kabla ya ndoa, nahitaji wewe uwe mtu ambaye unaweza kumdhibiti Amina na kudhibiti kila kitu ambacho kinahusiana na mimi Mshua, na yeye Amina kuhusiana na swala alilonalo. Ukifanya hivyo, ndoa yako itakuwa rahisi sana na muda wote tutakaotaka basi inawezekana. Lakini kwa sasa siko sawa. Hili jambo la Amina linanipeleka mbio. Kwa hiyo naomba tushirikiane, niwe na utulivu ili niweze kukuchukua jumla.
Hilo limeisha. Nitakuwa bega kwa bega na wewe.
Usiwe na wasiwasi. Nakupenda sana.
Nakupenda pia Mshua.
Kuwa mtulivu. Basi naomba uende, nitakupigia simu tuongee vizuri.
Sawa, lakini nilikuwa nahitaji hela ya matumizi.
Nitakutumia kwenye simu.
Sawa. Ubaki salama. Bye.
Hapa ndoa haipo. Na kama itatokea basi itakuwa ndoa ya kwanza duniani. Mtu anaolewa Ijumaa, anakuja kuachwa Jumamosi. Na huyu huyu ndo atalinda na kudhibiti mambo yote ya Mshua. Plani. Akili nyingi. Amina. Nasikia umempa taarifa Celine kwamba wewe una ujauzito. Sasa nataka kupata uthibitisho kutoka kwako. Ni kweli ulimwambia hivyo?
Ni kweli mimi nimemwambia.
Kwa nini umwambie ili hali ulidhibitiwa na Daisha kuwa usimwambie mtu yoyote? Kitu gani kimekupelekea wewe umpe taarifa Celine?
Sawa, lakini Daisha aliniambia nisimwambie anko na mama, sijawaambia. Alafu Selini si ni mke mwenzangu, nikimwambia kwani kuna shida?
Daisha kukukataza wewe usimwambie mtu yoyote sio kwa mama yako na mjomba tu, ni kwa kila mtu. Hivyo kauli yake ibebe katika uzito wa kwamba amekukataza usimwambie mtu yeyote, iwe mke mwenzio, iwe rafiki yako, iwe sijui nani. Si kama tunaelewana vizuri. Nimeongea na Celine, kuna kitu tumekubaliana. Hicho kitu hata kama atakuja kukutambia na kuhakikishia wewe kwamba hakitatimia, akili yangu kwa sasa ipo kwako. Kwa hiyo hata kama utaonana naye barabarani huko sehemu yoyote akaja akakutambia, uchune, mimi ndo ninayejua maamuzi ya kufanya. Jidhibiti ili tuweze kutimiza malengo yetu. Nadhani Daisha alishakwambia kila kitu. Ukitulia, tunasafiri, tunaenda nje ya nchi, na nchi yoyote tutakayochagua wewe ndo tutakayoenda kwa ajili ya kukuza kiumbe chetu, na kule mtoto atazaliwa, atakuwa, tutarudi hapa mtoto ana miaka 3 4. Ni bora nitumie gharama kukusafirisha wewe kwa njia ya kukutorosha kuliko kubaki hapa na headache. Na ikiwezekana tuondoka mimi, wewe na Daisha tukaishi huko ghaibuni. Lakini hayo hayatotimia mpaka wewe uwe mtu ambaye unaweza kuficha siri.
Huyo mpangaji mpya ana vituko, jamani, mpangaji.
Mpenzi wangu Amina, kuna jambo ambalo nimekuitia hapa tulizungumze na tulipatia mwafaka. Toka mpata ujauzito umekuwa ni mtu ambaye unajinadi sana, kitu ambacho mimi sijakipenda na hata Daisha alishakukataza, lakini umekuwa mfahari. Sasa nina wazo kumenifanya mimi hapa nifikirie kwamba uwe unaondoka nyumbani kwenu kuja kuishi hapa ama kwenda kuishi kwa Daisha.
Sasa kipi ambacho kwako unakiona kitakuwa rahisi?
Mi kama natoka nyumbani nitakubali nikae hapa.
Vizuri, karibu sana. Ila sio kwamba utakuja kuishi mazima. Kitu ambacho nitakifanya mimi ni kwamba wewe utakuja kushinda hapa. Lengo ni kukuzuia usio na dhurura na kuonana na watu ambao wewe unawapa taarifa za kwangu mimi kuwa umebeba ujauzito unaohusiana na mimi. Hicho ndio kitu ambacho sijakitaka. Unatuweka roho juu kati ya mimi na Daisha.
Sawa mpenzi wangu, mimi sio kwamba napenda kuwatangazia watu kama mimi na mimba, ila hao mademu zako wanajinadi kwamba wao utawaua sijui na nini. Sasa mimi naumia, ndio maana nawaambia.
Kwa nini mnaishi katika ushindani? Siku zote wanawake mmekuwa mnashindana sana katika vitu vingi tofauti tofauti. Mnashindana katika kuvaa, katika mionekano, katika vitu mnavyomiliki, sio katika nini, vitu vingi tofauti tofauti. Kwenye hili my dear, hutakiwi kushindana na yoyote. Kwa hata kama kuna mtu atakuja atakwambia kitu chochote kuhusiana na wewe ujauzito ama kukutambia wewe kitu chochote, alafu wewe unaanza kumtambia kuhusu ujauzito, unanipa wakati mgumu. Ile ahadi yangu ya kusafiri kwenda Marekani kwa ajili ya kwenda kukuza huo ujauzito na kurudi na mtoto hapa, huenda isitimie. Nikikamatwa tu nikafungwa, utakuwa kama umetelekezwa.
Sawa Mshua, mi nimekuelewa, sitasema tena, nitakaa kimya na nakuahidi hili jambo nitalifanya kuwa siri, sitamwambia mtu yoyote.
Ombi langu kuwa msikivu, nisikize, fata ninachokisema. Maisha mengine yatakuwa rahisi. Hizi ni changamoto chache. Kila jambo linaanza na kuisha. Limeanza, nina imani kuna mambo mengi hapa katikati yatatokea yenye kututishia hata maisha, lakini mwisho wa siku kila kitu kitakwisha. Tusiposikilizana mimi na wewe, ili jambo linaenda kuwa kubwa, na tukisikilizana mimi na wewe, jambo litakuwa jepesi, kwa sababu nikikwambia pale kataa, kataa, nikikwambia pale kubali, kubali. Nani?
Jinga.
Aise, naomba uende ndani tena, katulie. Huyo ni rafiki yangu ambaye namheshimu sana, tunapendana sana, sitaki ajue kama wewe uko hapa. Nenda ndani, changamka basi, tulia kabisa huko. Karibu ndugu yangu. Za masiku shehe wangu, uko fresh?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu. Safi ndugu.
Mara ya mwisho tumeachana pale umenitibua.
Unajua tangu majuzi pale tumeachana nikaona umepaniki, yani hasira, nikaona ndugu yangu kakumbwa na nini tena? Ama hili swala alilokuja kuniomba ushauri linamuhusu yeye mwenyewe nini?
Shida ilikuwa kwamba wewe ulikuwa unanishinikiza mimi, wakati mimi nakuomba ushauri kuhusiana na rafiki yangu, wewe ulikuwa unaniataki mimi moja kwa moja, utadhani mimi ni mtu ambaye ndo nimelifanya hilo jambo. Hapo ndo nilipokuwa nakasirishwa.
Hebu tuachane na maswala ya kugafilika na hasira hasira. Nimekuja kwa ajili ya hilo jambo lako la huyo rafiki yako. Vipi, alishalipatia ufumbuzi?
Hapana, hajapata ufumbuzi kwa sababu baada ya kutokukuelewa dhidi ya ushauri ambao ulikuwa unanipa, ilinibidi sasa na mimi niwe mtulivu, nijaribu kufikiri ushauri gani naweza nikautoa kwake ili aweze kubeba katika uzito ambao yeye anautaka. Unajua ananiheshimu sana huyo jamaa. Kwa hiyo pale tulipokuwa hatuna maelewano mazuri mpaka tunaachana, ilinitafakarisha sana, nikaona kwamba hapana, siwezi kumtafuta huyo jamaa yangu kwa ajili ya kumshauri. Sikuwa na cha kumshauri.
Haya, tuachane na hayo. Mimi nafikiri hayo ni ya Ngoswe, na mambo ya Ngoswe tumwachie Ngoswe mwenyewe. Lakini unajua ndugu yangu, wakati mwingine nakaa nafikiria hili jina la Mshua we umelitoa wapi? Kwa sababu mimi nakujua ndugu yangu, jina lako unaitwa Ibrahim Ahmedi Kitimbu, lakini sasa Mshua tena katokea wapi kaka?
Kitimu. Ujue tupo katika maisha ya utafutaji na tunaishi mijini, hasa katika miji mikuu kama huu Dar es Salaam na mikoa mingine. Mara nyingi watu wengi wanaishi sana kwa majina ya AKA, sio katika yale majina ya uzawa. Na haya yote yanatokea kutokana na njia ya utafutaji. Utafutaji una mambo mengi sana. Ukitumia jina halisi la kutoka kwenye uzawa katika utafutaji unaweza ukafeli, lakini ukitumia jina fake la AKA kama ambavyo umesema, unaweza ukafanikiwa kwa asilimia kubwa sana.
Ni kweli.
Badiliko la kutoka kwenye Ibrahim Kitimbu kwenda kwa Mshua ni kwangu mimi naona ni kawaida, kwa sababu kuna watu wamebadilika kwenye maisha kutoka kwenye ustaarabu. Mtu alikuwa shekhe, mtu alikuwa ustadhi, mtu alikuwa padri, Lakini unasikia mlevi, jambazi na vitu kama hivyo vingi tofauti tofauti.
Ni kweli ndugu yangu.
Kwa hiyo naamini mabadiliko yangu mimi wala sio makubwa sana ya kuchanganya. Japo najiuliza kama umauti umenikuta, alafu na wewe tu ndo unifahamu kwamba mimi naitwa Ibrahim Kitimbu na wachache nimekufa, wewe haupo. Sijui nakafiniwaje.
Ndio hivyo, ndio utaitwa mshua sasa.
Mshua.
Watu dua amina mshua, mshua.
Mshua. Mshua. Ya, ni kweli.
Ila hata hivyo unajua hilo jina la mshua bado unafanana nalo. Ukiangalia mjengo mkubwa bado unafanana na mshua ndugu yangu.
Ni kweli. Niseme tu ama nirudie neno ambalo nishakwisha lisema kuwa tupo katika kutafuta, na tunapotafuta Mwenyezi Mungu anapokuruzuku riziki basi wekeza. Na kwenye uwekezaji basi wekeza kwenye vitu vya namna hii, kujenga na vitu kama hivyo, vitu vile vya maana.
Uko sahihi ndugu yangu. Ndio maana hata na mimi nikaona nijenge banda langu lile la kujistiri.
Shekhe, kwako naita banda, hata kama utakuwa na chumba kimoja ambacho hujasakafia wala kupiga lipu, hapo ni kwako na paheshimu na jichukulie kwamba umeweza na umefanikiwa, kwa sababu hatutakiwi kuishi kwa kufanana.
Sawa sawa.
Lakini vipi, mbona unatembea na peni shingoni kwako? Kuna shida gani?
Ndugu yangu, yani sijui niseme ndo nimevurugwa. Unajua baada ya yale matatizo ya mke wangu kutokea, kiukweli nilishindwa kuvumilia. Nilimrudisha tu kwao. Sasa nikaona kukaa mwenyewe peke yangu na kampangaji kangu kamoja kale kasumbufu. Basi nikaona tu bora tu nipangishe na vile vyumba vingine tuwe wengi wengi kidogo. Sasa hii peni nilikuwa namwandikia mtu mkataba.
Basi mimi nikuombe tu, nimekaa na wewe kwa kuzungumza hapa, lakini nilikuwa na safari yangu. Kwa hiyo ningeomba kama kuna chochote tuzungumze ili tuachane.
Unajua na mimi kikubwa kilichonileta kwanza ni kujua maendeleo ya hilo tatizo na wewe na huyo rafiki yako. Lakini pia kingine, majuzi yale pale jinsi tulivyoachana achana ndugu yangu, nikasema hivi kweli Ibrahim Ahmed Kitimbu aka Mshua tuachane kwa namna hii?
Kitimbu.
Nikasema hapana, zimepita siku 4 leo, lazima niende nikamtembelee ndugu yangu, niangalie anaendeleaje.
Yes, ni kweli. Nitakuhitaji tena tukutane kwa lengo la kunishauri, kwa sababu jamaa anahitaji ushauri wangu, na kwa nilipofikia mimi sina cha kumshauri bila kushauriwa na mtu kama wewe.
Basi hakuna shida ndugu yangu, acha mimi nende nikaendelee na majukumu mengine.
Na hata mimi kwa sababu sio mkaaji hapa, kuna sehemu naenda.
Mshua, mpenzi wangu Mshua.
Bidada, kwema?
So kwema.
Kwa nini sio kwema?
Mshua kwa maana ni mpenzi wangu, nimekuja nina shida naye.
Mshua hayupo. Na kuanzia sasa hivi na kuendelea, mnapoingia humu ndani muwe na heshima na adabu. Mshua ana mke na mke mwenyewe ni mimi hapa, aka Mama Kijacho, na suni tu naenda kumzalia mtoto. Sijui unanielewa? Kuwa na adabu dada, unavyoingia nyumbani kwa watu. Usije ukanitibua ukanivuruga vuruga mimba yangu ikatoka. Nahitaji utulivu, yani nahitaji nitulie na mimba yangu. Sawa?
Kwa ninavyojua mimi msichana, sasa nikwambie. Mshua hana mke, hajawahi kuoa, hana fikra za kuoa, na wale wazo halipo katika maisha yake ni kwamba atakuja kuoa. Kwa hiyo msichana naona unajidanganya tu na hicho kimimba chako ulichokibeba hicho kinakuchanganya na hisi. Mshua ni chapa ilale. Sawa? Asubuhi watu wanaingia, jioni watu wanatoka. Kwa hiyo naona unanichanganya. Kwa hiyo kama wewe umemalizana na huyo Mshua, unaweza ukatoka ukanipisha mimi nikaingia mbele na shida naye.
Dada, taratibu. Kwanza unanuka vibaya katika nyumba yangu. Naomba utoke.
Nataka unijibu jibu hili moja tu. Mshua yupo au hayupo? Maana nina shida naye sana, nimekuja nimburudishe. Unanielewa? Kwa hiyo naona unanichanganya tu. Jibu moja, yupo au hayupo?
Nyoo, eti kumburudisha Mshua. Wewe umesikia mimi sofa, siwezi kumburudisha Mshua.
Mi mwenyewe dada naweza kumburudisha MSHUA, tena namburudisha vizuri sana. Na kama unataka kuburudisha watu, kuna watu wapo huko nje wanahitaji kuburudishwa. Na kama hao watu ukiwakosa, kuna viumbe vingi pia vipo vya kuburudisha. Kuna ng'ombe, mbuzi, pia unaweza ukawaburudisha. Na kama una shida ya MSHUA, unaweza ukampigia simu au ukaenda kumtafuta huko nje. Naomba utoke. Ndio ukanitibua. Yaani watu wengine bwana, sijui wakoje. Yaani mtu anakuja tu, mnataka jamani mniumizie mwanangu. Nahitaji kutulia sasa hivi, mimi na mimba. Ah!
Kaka samahani,
Bila samani,
nilikuona ukiwa unatoka nyumbani kwa MSHUA. Je, ulimkuta ama hukumkuta?
MSHUA nilimkuta, lakini wewe upoje naye MSHUA?
Mimi MSHUA ni mpenzi wake.
Sasa kwa nini unaniuliza mimi kama nilimkuta ama sijamkuta? Ama ulikuwa unatuchunguza?
Ndiyo, maana kuna wakati nilitaka kuingia, nikakuona wewe umeingia na kutoka. Ulipotoka nikapata nafasi ya kuingia, lakini nilivyoingia nilimkuta mwanamke wake.
Umesema MSHUA ni mpenzi wako. Sasa wewe una malengo gani na huyu MSHUA?
Na malengo mengi sana. Na natamani siku moja haje anioe, niwe mke wake na mimi hawe mume wangu wa halali.
Ni jambo jema, lakini mimi nimesikia kwamba huyu jamaa hana utulivu na mwanamke mmoja. Wewe kwako hili limekaaje?
Hilo nalitambua, na kwa hapo mwanzo sikupenda kweli tabia yake, lakini kwa sasa hivi nampenda hivyo na umalaya wake.
Ni kitu gani ambacho hapo mwanzo kilikupa shida kwake na sasa hivi ni kipi ambacho kimesababisha wewe umpende?
Ni bora umalaya wa MSHUA kwamba vitu vyake anaweka wazi na anajua hata akija kufanya jambo najua mimi nalisolve vipi, kuliko yule mwanamume ambaye anauficha ule umalaya wake. Yaani hata jambo lake huwezi kulijua, siku ukija kulijua ni baya sana. Ni bora huyu MSHUA kuliko huyu mwanamume anayeficha.
Hata hivyo ulivyomzungumzia MSHUA nimekumbuka kwamba nimesahau simu yangu kwake. Acha niifate.
Je, tunaweza tukaongozana wote?
Hapana, kwa sababu kama MSHUA atatuona tukiwa pamoja hatojisikia vizuri, hivyo acha tu mimi niifate.
Haya, sawa.
Huyo mpangaji mpya ana vituko, jamani mpangaji, Ona sasa anavyofanya. Huyo mpangaji mpya ana vituko.
Odi. Odi.
Karibu.
Huyo mpangaji mpya ana vituko, jamani mpangaji, Ona sasa anavyofanya. Huyo mpangaji mpya ana vituko, jamani mpangaji, Ona sasa anavyofanya. Huyo mpangaji mpya ana vituko.
Hujambo binti?
Sijambo, shikamoo.
Marhaba. We ni nani na mbona upo hapa saizi?
Oho, mi naitwa Amina na hapa nipo kwa mpenzi wangu.
Mpenzi wako?
Mpenzi wangu.
Na vipi kuhusu shule? Maana kwa umri uliokuwa nao ni wazi tu kwamba unasoma.
Ni kweli nasoma, lakini kwa sasa hivi sina hata hizo akili zenyewe za kusoma, na nilikuwa nasoma form 3, ila kwa sasa nakiwazia hichi kijacho changu, na mpenzi wangu amesema atanipeleka Marekani nikajifungue.
Kwa hiyo unataka kusema hapo ulipo wewe una mimba?
Ni mjamzito.
Na vipi kuhusu wazazi wako? We ni mtoto wa nani?
Mi ni mtoto wa Ibrahim Ahmed Kitimbu.
Umesema nani?
Ibrahim Ahmed Kitimbu. Na hata hivyo babangu hata simfahamu.
Mamako ni nani?
Mamangu anaitwa Margaret Nyongondo.
Hii dunia ni ndogo. Hata hivyo rafiki yangu aliwahi kuniambia ana rafiki yake ambaye ametembea na binti yake na amempa ujauzito. Hivyo nilikuja tu hapa mara moja tukawa tunashauriana.
Aha, ni kweli. Ni mimi hapa nilimwagiza kwamba anisaidie kunitafutia baba yangu. Na hata hivyo nimefurahi sana kusikia kwamba hilo jambo analishughulikia.
Huyu mpenzi wako Mshua aliwahi kuniambia kwamba anakusaidia wewe kumtafuta baba yako Ibrahim Ahmed Kitimbu.
Eh.
Sawa basi. Hata hivyo nilikuwepo hapa muda tu kidogo tu uliopita, lakini nilisahau tu simu yangu.
Ah. Akija nimwambiaje?
Usimwambie chochote, maana tulishayamaliza tayari.
Sawa, karibu tena.
Huyo mpangaji mpya ana vituko, jamani, mpangaji.
Mjomba wangu,
Ndio mjomba.
nimepata malalamiko kutoka kwa mama yako. Inaonyesha wewe siku hizi ushindi hapa nyumbani. Unaweza ukaniambia unashinda wapi?
Mbona mi kila siku huwa nashinda hapa hapa nyumbani?
Ukiniambia unashinda hapa nyumbani, utakuwa unataka kuniongopea na mimi, kwa sababu mimi nimekuja mara kadhaa hapa nyumbani na wewe sikukuti. Tafadhali niambie ni wapi unashinda.
Ni kweli mjomba, mi huwa sishindi nyumbani na huwa nashinda kwa mpenzi wangu.
Sasa mjomba, kwenye hiki unachokifanya sio kitu kizuri, ingawa naamini kwamba wewe umri wako tayari umeshafika umri ambao unakuruhusu kuweza kufanya vitu vingi sana na kujihusisha na mahusiano mbalimbali, lakini wewe swala la kuwa unashinda kwa mpenzi wako huoni kama linahatarisha ndoto zako za wewe kumuona baba yako? Kwa sababu naamini mama yako atakapokuja kugundua hili hatakuwa lazi kukuonyesha baba yako kwa sababu ya tabia ambazo unazionyesha.
Mjomba, kuhusu swala la kumtafuta baba yangu naomba uniachie mimi mwenyewe. Na sasa hivi nishaanza process za kumtafuta baba yangu. Na nishamwambia mpenzi wangu anisaidie kunitafutia baba yangu. Unakumbuka nishie kukaa na wewe na nikakwambia, lakini wewe mjomba ukalipuuzia. Kwa hiyo kwa sasa hivi sihitaji msaada wenu wowote. Ili swala niacheni mimi mwenyewe, nitamtafuta baba yangu.
Nakuelewa mjomba wangu, na mimi sipingani na wewe kwenye hili, lakini unaweza ukaniambia jina la huyo mpenzi wako ambaye anakusaidia wewe kumtafuta baba yako ni nani?
Sawa, nitakwambia lakini siku nyingine.
Sasa Emiliana, mimi nafikiri uende, tutaonana.
Samahani Mshua, nilikuwa naomba nizungumze nawe hata dakika mbili tu. Samahani kama hutojali lakini.
Sawa, ila mazungumzo yako yasiwe marefu sana.
Sawa, lakini Mshua, mbona siku hizi nikija, yaani hauonyeshi mwenye kufurahi, yaani haufurahii ujio wangu. Nilikuwa nataka kukuuliza ile juzi kati nilivyokuja hapa kuomba haki yangu ya msingi ulininyima. Leo penyewe nimeshinda na chupi humu ndani, najimanua manua, najigeuza geuza, lakini hauna hata habari. Hivi shida ni nini Mshua? Kama basi una matatizo yanakusumbua, naomba unielezee, mimi naweza nikakusaidia. Na kuomba Mshua, ungeniambia hayo matatizo yako. Mimi ni mwanamke, ukiniambia nitajua jinsi gani nitakao kusaidia, lakini ukiendelea kuficha ficha hivyo, wewe ndo unaumia, mimi mwenyewe nateseka, haisaidii kitu.
Ni kweli Emiliana, una kila sababu za kunishutumu na kunilalamikia. Wiki hizi mbili nimekuwa mshua wa tofauti sana, kiasi ambacho hata ile siku ya mwisho kuja kabla ya leo ulihitaji tushiriki mapenzi na ulionyesha kuwa na hamu na mimi baada ya muda mrefu kutokushirikiana. Nilikwambia huku kama tai kumekufa, hakuna kazi tena. Baada ya hapo umekuja leo, umeshinda na mimi, umefanya kila unachokiweza kwa mshua, lakini imeshindikana. Ujue sisi wanaume marijali, huku kusiposimama huwezi kushiriki tendo. Hivyo basi haya yanayonikuta kwa kipindi hichi unatakiwa uyavumilie, na siwezi kukuambia kitu chochote kwa sababu bado sijajua natatua katika utatuzi upi. So nisamehe, hili nilonalo linahitaji sana utulivu.
Hivi kwa nini nyie wanaume mnatudharau sana sisi wanawake? Kwa sababu ni madhaifu, lakini na huu udhaifu wetu mnaweza mkatuambia jambo, huenda tunaweza tukawasaidia, lakini kwa sababu nyie ni wasili, ndio maana mnatuona madhaifu kila panapokucha. Lakini ikitokea mmetushirikisha, hapo ndipo mtajua tuna madhaifu au hatuna.
Ni kweli unachokisema. Sisi wanaume wengi tunawadharau sana wanawake, hasa wale tulioshiriki nao mapenzi. Imekuwa hivyo na ni kitu ambacho mimi nikikaa sometime naona kama sio kitu cha haki sana. Hata kama ungekuwa mke wangu, kuna baadhi ya mambo ningeenda kushauriana na mtu mwingine kuliko kukuomba wewe ushauri. Ipo siku nitakuja kukuambia ukweli, lakini sio kwa kipindi hichi. Sasa hivi niache kwanza.
Hey, bipu nikupigie. Haya, tangu lini wewe paka na wewe panya mkaongozana mkaa pamoja? Haya ni maajabu ya Musa na Firauni. Mmeongozana eti pamoja, tena ma BFF mmeshikana na mikono. Jamani, ila dunia hii.
Samahani dada, mimi na wewe tumekutana kimjini mjini, naomba tuachane kimjini mjini. Alafu mimi mwenzio kwa leo mimi sijisikii shari kabisa, yaani sitaki kugombana na mtu. Siku yangu naomba iende vizuri, usiniharibie siku. Alafu wewe hakuna siku hata moja umewahi kukaa chini ukajifikiria ukasema ngoja na mimi leo nishinde vizuri bila kugombana na mtu. Yaani wewe muda wote unawazawaza shari tu. Kwa nini lakini?
Dada koma wewe. Umeniona mimi nimekaa kishari kama wewe? Mimi na wewe tunaendana. Tena ushike adabu yako na adabu ikushike. Mimi sipendi shari, ila nawaelekezeni tu. Nyie mimi ninaongea sana, ndio maana mnaniona nimekaa kisharishari. Mimi friji langu aligandishi mashoga zangu. Nikiamua kumchana mtu na mchana, nikiamua kumvungia mtu na mvungia, mpo. Tuachane na hayo yote. Nyie kuongozana hivi wawili kuna kitu. Kuna kitu tena kinaendelea kikubwa tena cha maana. Nataka kukijua. Hapa mdomo unaniwashawasha. Niambieni basi kuna nini kinachoendelea?
Na kushangaa kwa nini unapenda sana kufuatilia fuatilia mambo yasiyokuhusu? Kwani huko ulikotoka umevurugwa au kuna mtu kakutibua? Hasira zako zote unataka uzimalizie kwetu. Na nishakwambia, narudia, leo sijisikii kugombana na mtu. Au mimi kutembea na huyu na kuhusu nini? Hem, tuache bwana.
Ngongoti, pole pole bana. Unawahi nini? Wewe si hutaki kuniambia. Wewe Andunje, mnaelekea wapi na huyu Ngongoti? Sinauliza jamani, mnaelekea wapi? Hii safari yenu hii inaonekana mnaenda kwa Mshua. Na mnakwenda kuna mambo haya, mambo mawili. Kama sio kusuluhisha ugomvi, basi kuna kitu kikubwa kinachoendelea. Labda niwaambie, mimi ndo Mrs. Mshua, mimi ndo my wife. My wife Mshua upo. Mshua ataniambia kila kitu kinachoendelea. Mnanicheka. Mshua ataniambia kila kitu kinachoendelea, mnachonificha kila kitu. Sasa kwa taarifa yenu, kama mnaenda kwa Mshua kwa ajili ya kufanya mapenzi, sasa hivi Mshua huku kupo hivi, yani kupo kama tai ya Mjerumani mpo. Chanzo cha hayo yote, ana mambo mengi sana kichwani. Yaani hayupo sawa kwa hiki kipindi cha katikati hapa, mume wangu kabisa hayupo sawa jamani. Na nyie si mnanificha, mtaki kuniambia ukweli. Mimi yule ni mume wangu. Lazima tu ataniambia kinachoendelea. Lazima iwe jua iwe mvua, mume wangu ataniambia kinachoendelea. Mpo.
Aya, my wife wa Mshua. Unaona umejinadi mwenyewe mpaka umejimaliza. Labda nikwambie kitu dada, usilolijua ni sawa na usiku wa kiza. Na iko kitu chenyewe ukija kukijua, kisipokutoa machozi basi kitakuumiza sana rohoni. Kwa hiyo kama vipi, kaa kwa kutulia, tuliza akili yako, suni tu utakuja kujua na utajilaumu sana my friend. Kwa hiyo nakuonea sana huruma.
Eti no, usilojua ni sawa na usiku wa giza. Haya kitu gani? Nyie ndo mnifanye mimi nitoke machozi kwa lipi? Watu wenyewe hamueleweki, wakuja au wakuletwa, wakupikwa au wakutapikwa. Nyie ndo mnifanye mimi nilie kwa lipi? Mwanaume wangu mwenyewe hajawahi kunifanya mimi nikalia. Nyie mna nini mpaka mnifanye nilie? Babu wewe usinitishe. Eti endelea kutusubiria tunakuja. Kwa nini shoga hata mna lolote? Viangalieni vimakalio vyenu vidogo vidogo, tazama machungwa ya kiangazi na hiyo miguu, mtazame wachimba makaburi hamueleweki. Waangalie na sura zenu zimeakoma watoto wadogo kwa umalaya tu. Tena kwa taarifa yenu, mnaenda kwa huyo Mshua. Mshua ni mume wangu na ninatamba naye, wapumbavu wakubwa nyie.
Ehe. Vipi wewe binti? Kulikoni leo tena hapa nyumbani kwangu? Vipi, umepotea njia au?
Wala hata sijapotea njia, wala sijaingia huko kwa bahati mbaya. Nimeingia huko kwa kukusudia kabisa. Na swala lililoleta hapa Daisha, mimi nimekuja kujua nini kinachoendelea, maana sielewi. Naona watu wameshikana mikono tuko mabarabarani, sielewi, naona ni mauzauza tu. Nataka uniambie nini kinachoendelea.
Wameshikana mikono wakina nani? Hebu funguka basi ueleweke. Ongea kilichokuleta ili usepe. Mimi naona unanipotezea muda tu. Mafumbo mafumbo ya kazi gani? Sema nini shida?
Unajizima data, unajifanya haujui, unanichota. Daisha, huu mguu unaoona hapa, nimetoka kukutana na yule Ngongoti na yule Andunje, nikimaanisha kwamba nimetoka kukutana na Selina na yule Amina, wameshikana mikono, na wakati wale ni maadui wakubwa. Na vile walivyoshikana mikono inaonyesha kabisa dhahiri kuna jambo linaloendelea, na hilo jambo kwa asilimia zote, 99% wewe unalijua. Ndio maana nimetoka huko nimekuja kwako, nataka kujua nini kinachoendelea.
Ujue mdogo wangu unasikitisha. Kwa nini unapenda kuishi kama mkimbizi au kama mwizi vile? Alafu muda wote unaishi kwa kujishtukia jishtukia jishtukia. Kwa nini upo hivyo na wakati unaishi mjini hapa? Ujue wewe binti ni mbea sana. Hebu ngoja nikuulize swali. Unawezaje kupata kivuli kwenye mti ambao unalingana nao kimo? Wewe unaona inakuingia akilini hiyo? Jaribu kutafuta mti ambao umekuzidi kimo ili uweze kupata zawadi ya kivuli. Sijui unanielewa vizuri? Alafu siku zote ukiona jambo hulielewi, basi kaa ukijua kwamba halikuhusu na ndio maana haulijui. Hata haya ambayo unayaona yanaendelea huko mtaani, basi sio kazi yako, ndio maana hupaswi kujua. Kwa hiyo kitendo cha wewe kuja hapa nyumbani kwangu kutaka kujua undani wa hayo ambayo umeyaona ni kujipotezea muda tu. Sijui unanielewa vizuri? Nadhani nilishakukomesha mara nyingi sana lakini hutaki kunielewa. Hebu tusipotezeane muda, sawa? Nilishawahi kukukanya zaidi ya mara moja. Sitaki unifuate mimi uongee habari zako hizo za mshua. Kama hiyo ligi imekushinda huko, naomba utambae, tafuta msaada mwingine na sio kuja hapa kwangu na kunipotezea muda. Sina chochote ambacho nitakwambia kikakuingia akilini. Na huwezi kupata msaada wowote wa hicho ambacho unachohitaji ukijua kutoka kwangu. Naomba unyanyue miguu yako toka ndani kwangu.
Daisha, watu wote tunajua kama wewe upo karibu sana na Mshua, na kwa sasa Mshua anaonekana hayupo sawa kabisa, yaani akili yake haijatulia. Sasa basi, endapo likimkuta swala lolote lile baya Mshua, kwa asilimia zote wewe utakuwa unahusika, kwa sababu wewe upo karibu sana na Mshua. Na kitu kingine, hapa duniani hakuna siri. Hilo jambo ambalo unanificha mimi, ipo siku litakuja kujulikana kabisa. Sasa wewe endelea, muone sura lile.
Nini tena?
Yaani mshua nimevurugwa mimi hata sijui, yani sijui, yani mimi sielewi. Huyu mtoto kwani mimi ananitafuta nini lakini? Kwani mimi nimemkosea nini?
Kabla sijajua mtoto gani, naomba tupumzike, tukae.
Ah.
Sikutaka tuongelee kule, tukae hapa kwanza. Njoo, njoo Daisha. Samahani, nakuomba please, njoo tukae. Daisha, unajua tuko umefika, umekuwa mtu ambaye unaongea sana. Nimekutoa kule tuje tuzungumze hapa. Shida nini dadangu? Kuna tatizo gani?
Yaani huwezi amini mshua. Katika pita pita yangu nakuja hivi, si nimekutana na Amina yuko na adui yake.
Yuko na adui gani?
Si yule Selini ambaye yule yule ndo alikuja akatutisha kwamba atatufunga. Alafu leo hiyo wameambatana na anajua kabisa yule anajua kila kitu kwamba Amina ni mjamzito. Huoni kama hapo tunaenda kutengenezwa bomu ndugu yangu?
Mimi nafikiri kama umemwona Amina na Selini wamefuatana barabarani na ukapishana nao na hamjazungumza kitu chochote, sidhani kama ni kitu kibaya sana. Niwe radhi kwa kutokukuambia kilichotokea baada ya wewe kukuagiza uniitie kati ya Selini pamoja na Amina. Walikuja na nikazungumza nao, japo kila mmoja alikuja kwa nyakati tofauti. Alianza Selini, nikazungumza naye na alibaki katika misimamo yake ile ile ya kusema kwamba anajua issue yangu kwamba mimi nimemtia mimba Amina, na ili aweze kudhibiti hili jambo yeye aolewe. Tofauti na hivyo, maana yake ni kwamba ataenda kuweka matangazo ama ataenda kutoa taarifa kwa familia ya Amina, kwa maana ya mama yake, mjomba wake, whatever, mtu yeyote ambaye atakuwa karibu naye. Lakini hakuishia hapo tu, akasema kama familia yake na Amina mimi nitaiweza kwa kuionga ama kufanya kitu chochote ili wasiweze kuchukua hatua zozote kupitia Amina wao kupewa mimba na mimi, basi ataenda kutoa taarifa polisi ama shuleni.
Mimi nikaona ili tujilinde, wanasema mchawi mpe mtoto wako akulelee. Nikamkubalia Selini kuwa nitamuoa. Wakati namkubalia nikampa sharti. Nikamwambia nakukubalia lakini kwa masharti. Akaniuliza sharti gani? Nikamwambia sharti langu, kwa sababu wewe unataka kuolewa na mimi na Amina ana mimba na umeshajua kila kitu. Acha Amina ale mimba yake, ila hataolewa na mimi, kwa sababu kubeba mimba ya mwanaume haina maana kwamba mwanaume atamuoa yule mwanamke aliyempa mimba. Kwa hiyo usimtie masusu, mwache kama alivyo. Hata kama utamuona mimi namdekeza, mwache, nadekeza kile kiumbe kisipate shida, na yeye tusimtie stress, asije akaenda kuweka matangazo. Sasa jukumu nalokupa wewe Selini, mlinde Amina kwa kila kwenye hatua zake. Anapodhurula asiongee na mtu yoyote, asije akashawishika akaleta ufahari akamwambia kila mtu kwamba yeye ana mimba, kama ambavyo wewe uliambiwa na yeye huyo huyo Amina. Na asifatane fatane na watu wa ovyo. Amina sasa hivi anajiona yeye ni bora kwangu mimi kwa sababu amebeba ujauzito, na kiukweli kabisa yeye ni mwanamke bora kiuhalisia, ila inaniumiza kwa sababu wengi nyinyi hamjui siri iliyopo kati ya mimi na Amina. Kwa hiyo na yeye akakubali, na alivyokubali ina maana yeye hivyo ulivyomuona ndio yupo katika majukumu yake ya kikazi, lengo atimize lile ninalolihitaji, kwa sababu nilimwambia ikitokea kama Amina atatoa taarifa kwa kila mtu ikajulikana kwamba mimi Mshua nimempa Amina mimba, mamlaka ikichukua hatua zake, nikija kufungwa mimi, wewe Selini hutaolewa na mimi, ndoto za kuolewa na mimi zimekufa. Hivyo usiwe mzembe kwenye hili. Kwa hiyo Selini hapo yupo kwenye majukumu yake.
Uff. Alhamdulillah. Unajua nilivurugwa Mshua. Lakini sasa Mshua unazingua bwana. Wewe unajua kabisa issue ni ya kwetu mimi na wewe. Na unajua kabisa imekaa mahala pabaya. Kwa nini una plan vitu kama hivi afu bila kunishirikisha mimi na wakati hili jambo la kwetu wote kweli jamani?
Nirejee tena kusema ambacho nimekisema, niwe radhi, nimekosea kiukweli, lakini ujue mimi napenda sana kutumia akili kuliko nguvu. Sikukwambia hili kwa njia ya simu, niliona ni jambo ambalo tungeweza kukutana tukazungumza kama hivi, japokuwa ile siku hukurudi tena, ila inatosha kwa leo wewe kupata taarifa.
Ila hebu ngoja kwanza. Kwa hiyo muahidi Selini kwamba utamuoa na ni kweli kabisa unataka umuoe.
Yes, ndoa itakuja kupita, ila ndio itakuwa ndoa ya kwanza dunia nzima mtu kuolewa Ijumaa akaja kuachika Jumamosi. Nitafanyaje? Mimi nitakwambia ni plani, akili. Hiki kichwa kina akili tu, akitumii nguvu. Akili nyingi, alafu mambo mengine ndio yanafuata.
Lakini Mshua, unahisi ile jambo loliplani Selini kulisimamia halitoleta shida kweli? Litatimia vizuri?
Na imani hili jambo litakuwa sawa kwa 100%, kwa sababu Selini ana nia ya dhati kabisa ya kuolewa na mimi, na kama umemuona barabarani anadhurura na Amina, ni wazi kabisa kwamba ili jambo liko serious kwa upande wake. Tutegemee mengi kutoka kwake, atamlinda. Na kama ili jambo litaenda vizuri sana, nitamhitaji huyo huyo Selini akaishi naye Amina. Japo Amina kwa sasa nimemtaka awe anakuja kushinda hapa, lengo tu tumdhibiti asizurule zurule, hasa zile siku za weekend. Ikishindikana kuenda kuishi kwa Selini, basi aje kuishi kwako.
Awe. Uniletee mimi hivi nyumbani kwangu. Acha kae kwa Selini, ikishindikana atakuja kukaa kwako. Lakini kwangu
Hamna shida. Kuwa na amani.
Basi poa, baadaye.
Kuwa na amani sana. Kila kitu kitakuwa sawa. Ujue hakuna tatizo lisilokwisha. Vita yoyote inakwisha, tatizo lote huwa linakwisha.
Unataka kila kitu kiwe laini laini, wewe unajua unaona hisi hivyo mambo yanaenda kwa urahisi. Shauri yako.
Huyo mpangaji mpya, jamani, mpangaji huyo mpangaji mpya, jamani, mpangaji mpya muone anavyojishaua, muone anavyojibinua, nyumba nayoishi amani hakuna kabisa, mama mwenye nyumba ndo hamtaki kabisa.
Ana vituko. Ona sasa anavyofanya. Ana vituko.
Ona hapo hapo vibweka, baba mwenye nyumba na yeye anacheka,